Limekukaa toka jana usiku, unaona kuna kitu kiko hapa kwenye moyo, kwenye roho. Usingekitoa leo MWIJAKU, weekend ingekuwa ndefu sana.
Kabisa najiuliza, Mariam Kitosi na wasikilizaji wa 92.1 wako wapi?
Eh? Tupo.
Wasikilizaji wa jirani kipindi pendwa segment pendwa ya wawau wako wapi?
Tumejaa tele.
Mji wa moto, mji umetakasika.
Eh? Lete habari.
Napokea simu, napokea DM kutoka kwa matajiri na wafanyabiashara wakubwa, wananiambia DC, umesikia alichokifanya Poshi?
Kafanya nini? Kwani MWIJAKU Poshi kafanya nini? Si wenyewe unatutia hamu alafu usemi Poshi kafanya nini?
Poshi kainua mapanga.
Kivipi?
Poshi kainua mapanga, Poshi kainua mapanga.
Kainua mapanga kivipi sasa?
Poshi kamwambia Harmonize, unamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Kumbe Harmonize kaachwa na Poshi, sio Poshi kamwacha Harmonize, sio Harmonize kamwacha Poshi.
Wow.
Harmonize kaachwa na Poshi kweupe.
Wewe MWIJAKU wawau, umejuaje?
Niulize sababu, niulize sababu,
Kwa nini kaachwa kweupe? Harmonize anavyojua jinsi ya kuwaspoil wanawake zake, anavyowapa bata, anaachwaje?
niulize sababu,
Kwa nini kaachwa?
niulize sababu.
Kwa nini? Ndio sababu nini?
Poshi alimwambia ndoto yangu mimi ni kumiliki Vera Range Rover new model ya 2024. Kama kweli una mapenzi ya dhati, kama kweli unajionyesha wewe mtoto wa kusini, kama kweli unajionyesha wewe ni mtoto ambaye una maokoto mengi, na itaka gari utaki, yuko mtu yuko tayari kununulia. Harmonize akamwambia mimi nitakununulia Noah. Akamnunulia Noah, ile Noah ikaenda kwa mamake Poshi. Akamwambia ile Noah ni msamaha kunipiga kidimbwi. Kwa ile Noah umempa mamangu kama msamaha mimi kunipiga kidimbwi.
Hivi kwani siku zile alipigwa kweli?
Nataka Vera kama ya Hamisa Mobetto. Kidimbwi alipigwa. Na moja kati ya mapenzi ambao Poshi hapendi, mapenzi ya kupigana pigana na kutishiwa.
Mtoto mzuri yule.
Alimwambia sitaki kutishiwa, sitaki unipige tena. Msamaha akampa gari ya Noah ile.
Noah.
Noah akaipeleka kwa mama yake Poshi. Ipo Kigamboni, watoto wajukuu zake anawapelekea shule anawarudisha.
Kwa hiyo pamoja na Noah,
Swali likaja Poshi. Swali likaja, Poshi yeye akataka gari. Poshi kataka Vera Range new model 2024. Ndoto yake ni kumiliki Vera ya kwake mwenyewe.
Hiyo ya kwake mwenyewe sasa.
Akaambia Harmonize, wewe ulimuonga Kajala Range, mini Range, mimi nataka Vera. Utaki, kuna mtu yuko tayari kunipa. Akajua masiara. Mtoto akawasha data. Message ikaingia pempe pempe. Kuangalia hivi, mtoto anaambiwa panda gari uje Dubai uchague gari unayoitaka. Harmonize macho anamtoka. Poshi kafungua mlango kafunga, kamwambia mlinzi fungua geti nitoke. Harmonize jua masiara. Mtoto kaondoka, kumwacha kwa upe. Message za Harmonize zinatiririka kwa Poshi sasa hivi kama uyoga.
Kwani huyo tajiri unayemsema ambaye alimwambia Poshi njoo Dubai ndio yule uliosema alikuwa mfanyabiashara yule ambaye mlikuwa wote Morogoro wa nguo, au mwingine tena?
Ambaye ndio huyo ambaye pesa kwake sio tatizo.
Ndio huyo.
Umeona kwenye ukurasa wake wa Insta story kaposti, kampa mtoto zaidi ya milioni 10 kwenda kutengeneza nywele tu. Watu wanajiuliza wafanyabiashara nguo wote wana hela au kuna kitu kingine nakifanya?
Hebu tuambie, wewe si ndio wawau? Wewe una afu tajiri yule rafiki yako.
Hivi ninavyokuambia, hivi ninavyokuambia sasa hivi, Poshi wa moto, ukiingia Snapchat picha anazoposti ni hatari. Anasema nilikuwa gerezani, sasa nimeachiwa, mwendo wa kwenda mbele. Sasa hivi anakuambia ananipa mwaka mmoja, anakuambia Poshi anamiliki Vera.
Sasa ex ana hali gani huko alipo?
Ex anaandika message na kanitumia message za ex anazoomba turudiane, yaishe, siwezi kufanya chochote bila wewe. Mimi bila wewe siwezi kupumua. Na message zake soon Poshi anasema ataziweka hadharani namna gani ex analia. Sasa kinachomuuma ex niulize kipi?
Nini kinamuuma ex? Nini kinamuuma ex wawau?
Ndio sema kipi kinacho ex kinamuuma. Unajua hakuna kitu kibaya kama mwanamke ummiliki wewe alafu anaondoka anakwenda kwa muuza nguo.
Unajua mwenyewe ukisema muuza nguo mtu anaweza akajua muuza nguo tu, yani kawekwa kwenye duka pale. Kwa nini lakini?
Alafu muuza nguo amemwagizia Vera kwa sababu muuza nguo anamiliki Range Rover ya new model ya 2024, alafu kamwagizia Vera ya 2024. Imagine Poshi akiwa kwenye gari yake mayai, anashusha kioo, anampungia msanii hi, alafu akiwa anamfanya biashara mkubwa. Picha iko wapi? Ataweka wapi sura yake?
Lakini si ulisema msanii karudi kule?
Na kingine
Karudi kwenye maskani, kwenye chaka lake la zamani.
Karudi, lakini kapewa masharti hajatekeleza, kwa sababu Kajala alisema siwezi kuendelea kukaa kwenye hiyo nyumba, nyumba imekuwa kama guest. Kwa chagua mawili, hii nyumba ibaki kuwa Konde Village kwa ajili ya wasanii wako, wewe twende tukatafute nyumba nyingine tupange ili nyumba iwe na heshima. Tafuta na furniture mpya. Hadi leo furniture hajabadilisha. Hadi leo hajatafuta nyumba. Kajala akamwambia naona unafanya utani, akafunga akamblock. Hadi sasa hivi hana mawasiliano tena na Kajala. Usiku wa jana Kajala akamblock, kaambia MWIJAKU na mblock msanii wako hajielewi.
Wewe Wawau, habari zote unazo za ndani na za nje. Tunamalizaje Wawau? Nanga za kifalme zinafuata.
Sasa nakwambia kikubwa ninachokwambia, kwa nini watoto wa kike wanaanguka sana kwa mfanya biashara? Swali, je, mfanya biashara anatoa sana hela au hatoi hela? Kama anatoa hela, mbona wenzio hatoi hela? Au kuna biashara nyingine anafanya? Hilo ndo swali kubwa, kwa sababu watu wengi wanauza nguo, lakini mbona hatoi hela kama mfanyabiashara?
Tupe jibu.
Kwa nini mfanyabiashara mwepesi kutoa hela? Juzi tumeenda Morogoro, ametumia zaidi ya milioni 120 kwa wasanii, hela anatoa wapi?
Eh?
Karudi Dar, anatumia zaidi ya milioni 70 kwa sababu ya kukarabati na maandalizi ya duka ya Mtwara, hela anatoa wapi? Sasa Jumatatu niko na mchimba tajiri. Jumatatu nitajua hela anatoa wapi. Je, ni kweli mfanyabiashara wa kuuza nguo ana biashara nyingine pembeni imejificha au biashara ya nguo? Na kwa nini watu wa kike wanampenda sana? Ni kweli kwa sababu ya hela zake au kwa sababu ya uhendisamu wake? Kana mimi hapa hapa Jumatatu mapema. Tena Jumatatu nitajiunga na watu wa YouTube wataniona live. Sitaki eka eka.
Safi.
Waambieni watu wa technical waeke mambo vizuri kabisa, iwe mbivu na mbichi. Na Jumatatu nitajiunga live nikiwa na Posh.
Wewe MWIJAKU Wawau, umetisha sana bwana. Basi endelea kuchimba chimba weekend hii, alafu Jumatatu tunaingia na ujio mzito, au sio?
Alafu nitakupa siri kwa nini wasanii wa kike wanapenda kuja China, wanafanya biashara gani? Kumbe hawafanyi biashara, kuna kitu kinawaleta China.
Hilo mimi nataka kulijua, hilo nataka kulijua Wawau.
Jumatatu nitaweka wazi,
Hebu fanya kazi yako bwana.
nitaliweka wazi. Wafanya biashara wa kike wanakuja huku China, hawafanyi biashara yote, kuna kitu kinawaleta. Unajua kinachowaleta?
Kitu gani?
Ungana na sisi Jumatatu 6 mpaka 8 kupitia jirani ya Crown FM. Wawao unakuwekea wazi, na nimewapiga picha vitu wanavyovifanya huko, nitaviweka hadharani kupitia Jumatatu.
Urudi tu salama ndugu yangu. Haya, asante Wawau. Anaitwa Wawau, waziri wa umbea. Nani kama yeye?
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.